Naomba nikusogezee aina hizi za watu ambao unatakiwa uwaepuke na uwakwepe kama ukoma. Ukimuona tu kimbia. Naitwa Frank Mavura, ni mwandishi wa habari lakini pia rafiki yako katika maisha. Moja, watu wanaokukandamiza, watu ambao wanakuponda au kukukosoa kila wakati na kuathiri imani yako mwenyewe. Yaani unakuta huyu mtu hawezi kusema chochote kizuri juu yako, chochote tu kitakuwa ni kibaya. Mbili, ni watu wanaoeneza negativity, wale ambao wanajua kusema tu mambo mabaya au kulalamika bila kutoa suluhisho au matumaini. Yaani huyu mtu utamwambia hiki, lakini yeye kwake bwana yani hawezi kukuambia kitu ambacho kiko positive. Epuka sana mtu kama huyo. Tatu, ni watu wasioweza kuthamini watu wengine, watu ambao wanajali tu maslahi yao na hawana heshima kwa hisia za wengine. Yaani mtu kama huyu atajiangalia yeye kwanza, wewe utafuata baadaye. Yaani dakika za jioni ndo ataweza kukukumbuka au kujali hisia zako. Nne, watu ambao hawachukui jukumu kwa matendo yao na mara nyingi hutupia lawama watu wengine. Yaani hawa sio wawajibikaji. Akikosea atatafuta tu njia ya kusema fulani alikosea, ni fulani sio mimi. Yaani kuna namna tu huyu mtu hatawajibika kwa kile ambacho kilitokea. Tano, watu wanaoharibu mipango yako, watu ambao huzuia au kudhoofisha juhudi zako za kufikia malengo yako. Ulikuwa unafikiria kufikia lengo fulani, lakini kuna mtu kwa namna moja tu ama nyingine, kidudu mtu hichi kitatafuta namna ya kuweza kukuchambua na kukuchokonoa mpaka usifikie lile lengo. Ukimgundua huyo mtu usigeuke nyuma. Sita, wale ambao hawana ukweli na mara nyingi wanakuambia uongo au wanakufanyia mambo kwa siri. Yaani huyu mtu hawezi kuja kukuambia kitu kikawa ni cha ukweli. Atakwambia bwana tuonane, anakudanganya. Atakwambia bwana kuna moja mbili tatu, anakudanganya. Ogopa sana huyo mtu. Saba, ni watu wanaokumbatia au kushikilia hasira, wale ambao hawawezi kusamehe au kusahau na wanakuweka katika hali ya kutokuwa na amani. Yaani huyu mtu unaweza ukamwomba msamaha mara ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akusamei. Yaani anakuja kukusamehe labda hata baada ya mwaka au miaka miwili. Nane, ni watu wanaotaka kudhibiti kila kitu. Anaweza kawa ni mpenzi, rafiki, mtu yoyote tu. Watu ambao wanataka kudhibiti maisha yako au maamuzi yako na hawana heshima kwa uhuru wako. Hawezi kuheshimu kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukasema kitu ambacho wewe ni mtu mzima, ha? Unaweza ukasema chochote na kikaheshimika na kikafuatwa, lakini huyo mtu hawezi kukufuata. Tisa, ni watu wasio na malengo, wale ambao hawaoneshi juhudi za kuboresha maisha yao wenyewe na wanaokufanya ujisikie kama umejizatiti peke yako. Yaani uko katika grupu ya watu, lakini wewe ndio unaonekana kama unafanya juhudi zaidi kuliko wenzio. Kimbia hapo, hakuna mtu ambaye ataweza kukupush uende mbele. 10, ni watu wanaokukosesha amani ya akili, wale ambao wanakuletea mizozo, huzuni au wasiwasi kila wakati bila kujali mwelekeo wa maisha yako. Unaweza kukuta uko katika huzuni, lakini pia naye anakuletea huzuni. Unaweza ukawa uko katika wakati ambao ni mgumu, unahitaji rafiki, unahitaji mtu wa kukusaidia, lakini yeye pia hawezi kujali, anakuletea la kwake ambalo pia nalo ni mzigo kwako. Kimbia bro, kimbia sister, utakuja kuniambia. Kwa ujumla, watu wa aina hii watakufanya uwe na hali ya stress na huzuni katika maisha yako. Ni bora kuwaepuka na kuwa mbali nao. Hawa ni watu ambao hawawezi kukuacha ukawa na furaha katika maisha yako. Huenda tusionane tena hapa mtandaoni, ni follow tuendelee kujifunza mengi zaidi katika maisha. Save video hii, huenda ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Comment hapo chini unachohisi labda nimekisahau. Share video hii kwa unayetamani imfikie. Like unipe nguvu ya kuendelea kutengeneza nyingine zaidi kwa ajili yako.